Dada, wewe mwenyewe ukajiona mwamba kutembea na mwanaume wangu, si ndio? Ukaifanya kama vile unaniweza, au sio? Sana kwamba hivi leo utanijua mimi Sudi ni nani. Tena hasa katika ulimwengu wangu wa mapenzi. Sawa?
Sikia dada, yaani sikuogopi na wala hunitishi kwa lolote kwa chochote. Kile siku ile kunipiga makofi pale mbele ya mpenzi wangu ukaona umeniweza, ukaona labda nakuogopa. Hapana, ilikuwa tu ni kumheshimu mpenzi wangu dada, sijui unaelewa.
Nitakupa maumivu juu ya maumivu. Yaani maumivu Pro Max.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla. Ukasema nikaka, nikajipa tumaini, lakini mapenzi yako yalikuwa siri nzito. Nikamfukuza kwa hasira, nikapigana na dunia, kwa sababu nilikupenda kuliko nafsi yangu. Lakini ulichagua kuondoka naye, ukaniacha na maswali bila majibu. Je, kupenda ni kosa au kuamini ni laana? Nilipigania moyo wako, lakini hukuchagua mimi. Maamuzi yananivunja moyo, niliyopenda ameniacha njia panda. Maamuzi hayana huruma, leo mapenzi, kesho machozi.
Bosi.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla. Ukasema
Wewe mzembe wewe. Wewe. Eh? Unafikiri kila siku Jumapili eh? Eh? Ulivyonipiga la siku utanipiga tena? Sasa nakwambiaje? Kula chuma.
Maamuzi yananivunja moyo, niliyopenda ameniacha njia.
Mimi mtoa milio maskini. Sita. Namba ngeni. Bosi.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla. Ukasema nikaka, nikajipa tumaini, lakini mapenzi yako yalikuwa siri nzito. Nikamfukuza kwa hasira, nikapigana na dunia, kwa sababu nilikupenda kuliko nafsi yangu. Lakini ulicha
Hivyo ni mwanaume wa aina gani wewe? Usiofadhilika. Nikufanyie nini wewe? Hivi ujue kama nakupenda au utambue thamani yangu kwako?
Hivi wewe umetoka huko ulipotoka, umerudi leo, hata hatujafurahia mapenzi yetu, unachukua mkono wako na kudiriki kunipiga mimi.
Unanipandishia sauti sio? Eh? Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Kwa sauti gani hasa uliokuwa nayo la kunipandishia mimi? Au kwa sauti gani zidi yangu? Una sauti gani wewe?
Siku zote mimi najua mapenzi ni furaha, mapenzi ni amani. Sasa wewe mapenzi gani haya ya kuendeshana hivi, kupigana pigana, mapenzi ya ubabe?
Unajitia unajua kuongea sana eh? Hivi unafikiri unaweza kunielewa kwa sasa namaanisha nini? Kama ungejua namaanisha nini, usingekaa ukanibwatukia huo mdomo wako kama bakuli la jela. Ni bora ungekaa kimya. Kumbe unaelewa eh? Kama mapenzi sia, mapenzi upendo. Na vipi kuhusu uaminifu?
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla. Ukasema nikaka, nikajipa tumaini, lakini mapenzi yako yalikuwa siri nzito. Nikamfukuza kwa hasira, nikapigana na dunia, kwa sababu nilikupenda kuliko na
Oh, ndio umekuja.
Ndio bosi.
Hivi Kihangaiko, unaweza kuniambia wiki nzima ulikuwa wapi? Na unajua kazi zako nani alikuwa anafanya?
Bosi, ni changamoto tu za hapa na pale. Ni changamoto ambazo yoyote katika sisi zinaweza zikamfika. Leo zimenikuta mimi, kesho zinaweza zikakukuta wewe na kesho kutwa mwingine. Na labda nikwambie kitu bosi. Kiatu nachovaa mimi, lau kama nikakupa ukavaa wewe, huwezi kutembea kabisa.
Okay, anyway, tuache haya. Vipi kuhusu simu zangu? Mbona upokee? Mpaka imefika kipindi nabadilisha namba sasa nyingine nikupigie wewe ndio unapokea. Una ugomvi na simu zangu?
Hapana bosi. Nadhani utakuwa umenielewa vibaya, lakini nikwambie tu kwa sasa unaweza ukaniona kama vile nakufanyia kusudi, lakini uhalisia ni kwamba mimi sipo sawa. Sipo sawa kiakili, sipo sawa kisaikolojia, sipo sawa kimaisha, yaani sipo sawa kila kitu. Naomba tuvumiliane, tunadhani ndani ya muda kafupi kila kitu kitaenda katika hali yake, na nitafanya kazi kwa uadilifu. Nadhani wewe mwenyewe utanipenda.
Kihangaiko, ninavyojua mimi mtu ambaye hayuko sawa kiakili ni mtu ambaye ni chizi. Kwa hiyo nataka uniambia wewe ni chizi?
Hapana bosi, nadhani utakuwa umenielewa vibaya, lakini nikwambie tu kwa sasa unaweza ukaniona kama vile nakufanyia kusudi, lakini uhalisia ni kwamba mimi sipo sawa. Sipo sawa kiakili, sipo sawa kisaikolojia, sipo sawa kimaisha, yaani sipo sawa kila kitu. Na
Haistahili kuwa katika mapenzi. Unaweza kuniambia ile chupi niliyokuta ndani kwako ni ya nani?
Sijakuelewa hapo kipenzi.
Alafu nakuuliza bado unajitia unabwatuka. Hivi Mtoli, haya yote ninayokuonyesha haujui kama nakupenda na uthamini tu upendo wangu?
Naomba tuvumiliane, tunadhani ndani ya muda kafupi kila kitu kitaenda katika hali yake, na nitafanya kazi kwa uadilifu. Nadhani wewe mwenyewe utanipenda na hutojuta kufanya kazi na mimi.
Kihangaiko, sitaki kusikia hizo ngonjera zako. Nisikize nikwambie Kihangaiko. Hii kazi niliyokupa wewe, kuna watu wengi wanahitaji, tena wenye CV zao nzuri tu. Ila mimi nilikupokea wewe pamoja na CV zako zilikuwa hazijakaa sawa. Wewe ni kama ndugu yangu, tumetoka wote Tanga, nikaamua nikupe wewe. Leo hii unaniangusha. Kwa hili hii inatosha. Mimi naomba kuanzia leo wewe uondoke tu mpaka pale akili yako itakapokaa sawa. Ikiwezekana mwaka mzima, miaka 2. Akili yako itakapokaa sawa sasa, rudi uje uapply upya. Ndio nitaangalia nikukubalia au nikukatae. Uondoke nyumbani kwangu.
Lakini bosi, mimi na wewe tumetoka mbali. Isitoshe, najua mazingira ulionipa kazi, najua CV zangu zilikuwa zitoshelezi. Leo hii unaniondoa kazini kwako. Kumbuka hapa kazini ndipo ambapo nategemea kula yangu, vaa yangu, wazazi wangu na mambo mengine mengi sana. Umenibeba kwa mengi. Naomba nivumilie ndani ya haka muda kafupi, nitakuwa sawa. Ukinifukuza kazi utakuwa umenidhalilisha. Utakuwa sina kwa kushika, sina kwa kuegemea. Kumbuka tulikotoka. Pamoja na yote, mimi bado ni kama ndugu yako.
Sasa kama ulikuwa unajua mimi sistahili kuwa na wewe, kwa nini unapokea vitu vyangu? Kwa nini unapokea misaada yangu? Kwa nini usiendelee kuwa na hao malaya zako? Unanifanya mimi napoteza mali zangu nyingi kwa ajili yako. Sasa nikwambie tu hapa, ile funguo nirudishie. Kinyume na hivyo utajua mimi ni hatari kiasi gani na nikoje pindi ukinianza.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla. Ukasema ni kaka, nikajipa tumaini, lakini mapenzi yako yalikuwa si.